Hey, Elvis, dunda dunda na yeye, dunda dunda na OCS, dunda dunda na yeye, dunda dunda na OCS, dunda dunda na yeye, dunda dunda na yeye, dunda dunda na OCS, dunda dunda na yeye. Hey. Hata mimi ningekuwa hapo ningedunda na huyo OCS. Kweli Elvis, good. Unajua mimi nimefurahia of course. Kama ni mtu kudundiswa, wacha mtu adundiswe. That is it. Wacha mtu adundiswe vizuri sana, atandikwe. Yaani Elvis, nyonga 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 OCS, nyonga yeye, nyonga dunda na yeye mangumi, hata murete leta kisu, kata mchurusi, maana alikuwa anataka kuutumia kufanya kazi, kata. By the way, mimi hapa imefikia mimi nikimwangalia DCI Fred vizuri, I understand DCI Fred. Hizo hasira zote mimi ninasielewa, manake pale ambapo DCI Fred na the team wamepitia ni mahali pagumu sana. That is why ukiona wakishikwa na hasira njia kama hiyo, for sure kama hujakaa na wao kwa muda mrefu kutoka mahali haya mambo yalitokea, that is when you will understand, you will not understand. Lakini kama umekuwa pamoja na wao sako kwa bako, kila kitu vile kilikuwa kinaendelea, for sure you will understand ni kwa nini hasira zote zinapanda njia kama hiyo. Elvis anaweza akaua mtu hapo hapo, manake Elvis pia amepitia that pain na anajua kile chenye OCS amemfanyia. OCS ndiye alienda mpaka kwa nyumba ya DCI Fred akafunja funja vitu, akapasua pasua kila kitu ikaharibika, akatoroka na laptop yake. Yani walirudisha DCI Fred to zero. Imagine umeng'ang'ana hii maisha venye iko magumu hivi, venye hii maisha ni ngumu hivi hivi, venye hii hali iko ngumu hivi, especially this Nairobi venye iko ngumu, alafu unapata mtu ametoka from nowhere amekureduce to nothing. Ulikuwa umeng'ang'ana na maisha, umefikisha maisha yako mahali umefikisha, but somebody from nowhere ana make sure amekupunguza to nothing. Will you be happy with that person? You will not. That is why I'm telling you, I personally can understand what it is Fred is going through. Huyu OCS mwenyewe ndiye amefanya mpaka kasi ya DCI Fred imekuwa hivi hatarini. Kila wakati akimtishia anaenda ku make sure mpaka amfute kazi. That is why DCI Fred anasema hata kama ni hiyo kazi, wacha ikae. Imekuwa hapo kwa muda mrefu na haijanisaidia. Sasa hata kama ni saa hii, wacha hiyo kazi iishe, mimi niwe nimekufa na mtu. Yes, tunda na yeye, tunda na yeye. Hiyo mimi sina shida kabisa. Watu wengine nimesema hiyo video yenye nimesema hapo mwanzo, watu wengine wamenicriticize sana, but I know what I'm doing and I know what I'm talking about. Ukiangalia pia upande mwingine, Officer Dennis anaposema wacha kumpiga, wacha kumpiga, hana makosa na yeye pia yuko right. Hapa sasa ni muangalie kila mtu sehemu yake, manake what if hii kesi itoke hapa iende mpaka ingie kotini, halafu ipatikane kwa hizo records Officer Dennis ndiye alikuwa wa kwanza kumpiga OCS. Do you think hata Officer Dennis atakuwa aje? Kwani nani ajui, nani hawezi akalinda mkate wake vizuri? Manake kumbuka pia Officer Dennis anafanya kazi kwa IPOA, na kazi kubwa ya IPOA ni kulinda askari na kuangalilia vile wanafanya kazi yao. So Officer Dennis atakapokuwa kinyume sana na OCS, manake Officer Dennis is there to protect.
the OCS. Lakini si kumprotect kwa ile njia mbaya ya kusema we ni mtu mzuri, umefanya vizuri. Ah ah, yeye anaangalia sheria. Hiyo ndio kitu nyinyi watu wengine hawaelewi. Officer Dennis anaangalia sheria, anataka kuenda na sheria, afanye vitu vile zinafaa kufanywa. Lakini ukirudi upande mwingine, tumechoka na huko kufuata sheria. Manake that is how sheria ilifuatwa na huyu DCI Fred wakiwa Malindi, wakafuata sheria, hawakumuua Bravo wala hata hawakumdhuru. Ndio hapo sasa shida ilianzia. Sometimes when you bend so low it because of sheria, sometimes hiyo sheria ina turn, inageuka juu yako, inakutagwara in a way that hata wewe huku expect that hiyo sheria itakugeukia njia kama hiyo. That is why I can feel DCI Fred. DCI Fred is very right. He's right 100%. Manake sasa kama imefika wakati tunasema kama ni mbaya, ni mbaya. Mambo ya sheria ni vizuri kufuata. Lakini angalia mahali sheria imetufikisha. Angalia mahali sheria imetupeleka mpaka imetufikisha. Maana hii ni sheria ndio imefanya mpaka haya mambo yamekuwa more worse. Vile hayakutarajiwa kwanza yawe. Because of sheria. Usiue, usifanye sijui nini. Chukua huyu mtu peleka kotini. Haya, mtu akipelekwa kotini hawezi akakaa hapo within 24 hours. Ameshatoka, amerudi huko nje, again analeta stress kama kawa. Mbona aendelee kubaki? Hata ndio manake inafika mahali mpaka unasema hata kama ni hiyo kazi, wacha ikae, bora nione nimefanya kitu ambacho kitaniridhiza. Angalia, unajua sometimes mimi naangalia na ninawakumbusha sana. Angalia DCI Njagi yuko wapi saa hii? Where is DCI Njagi? Na kwa nini DCI Njagi akaamua wacha hawe village man, wacha aende alime ngwashe? Kwa sababu ya nini? Bravo. So hili hawa watu, ili mambo ya run vizuri yaendelee sambamba, lazima OCS akufe in any way possible, hata kama ni kuchukuliwa kwa seri, hata kama ni kufuata sheria, hata kama ni kumpiga vile yuko hapo, and you finish everything. Ndio sasa turudi kwa Bravo, manake without finishing OCS bado OCPD is there and Bravo is there. Niambie hiyo kesi itakuja kuisha lini? Sometimes kuna mambo fulani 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 yakifika, you must apply some force. Hapo sasa mimi ninamwambia DCI Fred, huyu jamaa vile umempa time hivyo, na hiyo kumpa time mimi nilikuwa nasema because of the respect ya Director Chei. Manake Director Chei ndiye alikuja na hilo jambo before hata mission ijaanza. Akasema mbona mimi ninaona kama kuna kitu ambacho hakitaenda sawa, itafika mahali muanze kubishana. Ndio DCI Fred hawe anakanywa na Officer Dennis. Hapo sasa mimi sioni, sijui mbona ninaona hivyo, muanze kudisagree. Aliposema hivyo nikaangalia nikaona na kweli, na akamuonya DCI Fred akamwambia enda tu uende polepole. Mimi ninaona you see kile chenye Director Chei alisema ndicho hiki hiki tunakiona. That is why nilikuwa nasema ni vizuri tuelewe hawa watu wote pande zote mbili. Tumuelewe Officer Dennis na tumuelewe DCI Fred. Huyu jamaa amepewa muda sawa. Amesema wacha azungumze na Director Chei pamoja na Officer Dennis. Kama hata waelewa, hata eleza kitu chenye kinaleta sense. DCI Fred, tafuta vitu. Tafuta fito kubwa hivi, ama uangalie hapo nje, unaweza ukapata Masai akiwa anachunga chunga mahali hapa, manake Masai wanapenda sana kuwa ma watchman watchman. Unaweza ukapata watchman Umuombe ile rungu yake yenye imefanya hivi. Njoo na hiyo chebunyo. Hiyo kitu eke nungusu. Hiyo kitu njoo nayo. Piga huyo mtu na unampiga mahali kama hapa, huku. Hapa kwa joints. Piga huyo mtu, tandika mpaka atakaponyamba ukweli wote. Hacha vile anajidai hapo. Na mkimpa huyo mtu nafasi, mimi naona hatari ikitokea. Don't give that man chance. Maana mnaweza mkampatia sehemu hata kama ni a very narrow chance, that man will escape. Atatoroka. The moment mtampatia nafasi, that man will run away na tupate tena shida ingine. So don't ever give that man chance. Peleka yeye mbio. Hata ikiwezekana, manake Officer Dennis yeye analinda sheria, maana yeye ni lawyer, halafu yeye ni ofisa wa IPOA, bado analinda kazi yake. Wengine hata acha ya kazi haionekani. Officer Dennis a step down. Asonge kabisa. Aache hiyo case, DCI Fred aipeleke mbio kama gari ya miraa. Na tuweze kuona matokeo yenye tunataka. Watu wangu, mbarikiwe, muwe na wakati mwema, tuendelee kuombea hiyo mission. Si unaona mambo imechacha, mambo imekuwa moto. Let's continue praying for the mission until the end. Mungu aweze kuwabariki.